Usisahau kusubscribe ili kujipatia video nyingi zaidi.
Na Simba. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum ya tatu ni kwa Afrika Mashariki.
Tuisila Kisinda dabi yake ya kwanza, akiachilia mbali michezo ambayo alikuwa anaicheza huko Kongo.
Wananchi wana matumaini mapya, kikosi kipya, kocha mpya, wachezaji wengi kama Yasin Salomu hapa akianza kwa mara ya kwanza ama akicheza kwa mara ya kwanza kikosi cha Yanga leo. Mwalimu naona ameanza na 4-1-3-2, Mukoko Tonombe akizima chini. James, mfumo huo una maana gani kwa Cedric Kaze?
Viungo washambuliaji watatu, washambuliaji wawili. Ditram
Ditram weka pembeni kwa Faridi Musa. Faridi weka tako nzuri tamu ya viwango ile Shomari Kapombe ile. Kona fupi. TK Master, Faridi Musa, Faridi Musa. Kona nyingine. Yanga wanabeba transformer sikukata umeme. TK Master Ari anakuwa pembeni huku sasa. Michael Sarpong anajaribu kuikefu ndani huku. Kuna mpira ulitumbukizwa. Ditram Nchimbi anamwekea katika nafasi Michael Sarpong, anampindua wawa. Sarpong weka pasi nzuri, nafasi TK Master. Oh, Aishi Salum Manula ambaye brother, sifungwi hivi.
Subiri muda mrefu sana kupata. Ilikuwa ni Ditram Nchimbi amedrive akaiweka kwa Michael Sarpong, lakini Yanga wanaingia kwa kasi ndogo sana eneo la hatari. Angalia, anapindua mtu Farid Mussa Maliki, yeye na mpira akaukosa. Tuisila Kisinda akapiga, lakini Aishi Manula ashaenda kubana engo. Farid Mussa Maliki ndo nafasi ameichezea ile, lakini Tuisila Kisinda wakati anajaribu kutaka kumalizia hivi akajikuta
Ya Yanga ambavyo inatibua mipango. TK Master Tuisila Kisinda anatoka kwa spidi. Wao wao, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty in favor kwa Young Africans. TK Master kwa mara ya kwanza anahusika kwenye moment kubwa ama tukio kubwa katika dabi ya Kariakoo, anasababisha mkwaju wa penalty. Joash Onyango Cheng anashangaa, yuko chini, nafasi ya dhahabu hii. Tazama James Samuel
alienda kwa spidi. Joash Onyango akasema usimtanie, akaweka konga lile, akajikuta amemfanyia madhambi. Hii spidi ni ya Usain Bolt ama ni nani? Akamshika, lakini ilikuwa ameanguka. Kama unaangalia picha za marejeo, madhambi ameyafanya, ndio mwamuzi anaamuru mkwaju wa penalty.
kiasi yuko pale Michael Sarpong. Wananchi wako na vibe kubwa, wakati Steven Babrock akiwa ametoa macho tuamini kinachotokea. Aishi Manula mara kadhaa ameonyesha hodari sana, umaridadi wa kucheza mikwaju wa penalty. Acha tuone hii on space, Michael Sarpong, GM goal machine Michael Sarpong anaonyesha ubabe dhidi ya Aishi Manula akipiga penalty tamu ambayo inawanyanyua wananchi, wanapata starehe ya soka katika sikukuu ya wapenzi wa soka. Joash Onyango, zile ndevu zile za fadha zinapepea kwa huzuni tu, jasho linamtoka, wananchi wanapata raha burudani. Penalty ya VPN, kasi ya VPN. Kama ulidhani atafunga ataona wachache, kumbe mtandao uko nje nje. Wow, fantastic. Hello, hello, Simba mpo 1-0.
Ametulia, ametazama wapi pa kupeleka, anafunga bao lake la tatu kwa mkwaju wa penalty, akimfunga miongoni mwa makipa bora kwa kusave penalty Aishi Manula.
Sarpong amechukua mali ile. Michael Sarpong ndani ya penalty area anakataa vizuri. Joash Onyango, mwamuzi asema ni kona,
Tayari kwenye eneo la Simba, ndiye mlinzi mwenye wastani mzuri wa kuicheza mipira, alimpa mwili lakini akawa mbishi Michael Sarpong.
ni wananchi sasa. Anajaribu kuweka ndani, Maishi anacheza bado ni ekaeka, mwamuzi anamlinda katika nafasi yake. Ditram yuko na mali mguuni. Sarpong anaokea Ditram, Adrian Nchimbi.
Anaupa mwili ule. Ditram, blocking nzuri kweli kweli ile. Mzamiru Yassin,
Mama pale anafanya mazoezi na kijana, na huyu ndio mzee wa Huyowa HD Master.
mzee wa uyoa. Sven ambia vipi, wezi biriani, wezi pira biriani, wewe chama biriani iko wapi? Mambo ni mazito hapa James. Mukoko Tonombe, mwamuzi anasema dakika 45, anamkatia pande ile Faisal Salum Feitoto, anamwekea Mukoko Tonombe.
Serge Pascal Wawa, ulikuwa ni mpira wenye madhara kama angeuacha kuondoka nao.
Michael Sarpong amempa mwili ule. Michael Sarpong anajaribu kuingia ndani. Sarpong! Kudada dek. Cedric Kaze anashangaa. Faridi vipi?
Alienda akampindua Wawa akakubali, wakati anaanguka akapiga vipas. Farid Musa Maliki, unaweza ukasema ni yeye na nyavu katika sita, anapoteza nafasi kwa mara ya
Mizizi ile. Luis Jose Miquissone. Hamza sema nyanyuka kaka. Farid Mussa. Michael Sarpong. Kuna nafasi kubwa kule. Kashindwa kuitumbukiza.
dakika 68 zinamtosha, anaenda kukaa katika mbao ndefu na Yacouba Songne, Rasta huyu ambaye aliimbwa sana, mchezaji wa zamani wa Asante Kotoko.
Lakini Simba lazima wawe na tahadhari pia, kwa sababu wanaweza akafungwa ama wakajikuta wanapata athari kwa mtindo wa counter attack. Nafasi nzuri sasa, Farid Mussa wanaambia dogo Kisinda anaamua kumwekea sasa Faisal Salum. Feitoto aishi Manula anakataa, ameunasa TK Master Tuisila Kisinda Speedman, kuna nafasi pale sasa. TK Master anabembeleza. TK Master,
Hivi kama aendi, lakini anaenda, amekuwa na kasi na amewapa tap Simba. Mpira ulikuwa unaenda nje, lakini Aishi Manula akahakikisha. Joash Onyango aliugusa ule point pass ambayo ameipiga, mpira una kasi kweli kweli.
TK Master, usidhani unajua sana kuhusu football, lolote linaweza kutokea. TK Master on space, anajaribu kuweka ndani huku Duma anapotea maboya. Jonas Gerard Mkude, game kwa open, Yanga amefungua sasa njia. Faisal Salum Feitoto Dova, Cedric Kaze anashika kichwa,
Nilisema kuna Faisal mmoja, ile shoot ambayo amepiga nje ya 18, Aishi Manula amekataa. Abu alipiga na kama angezembea ilikuwa inaenda kukaa, lakini Aishi anamwambia hapana, si kirahisi namna hiyo Faisal.
anajaribu kuweka ndani kule. Oh, pambano limemalizika. Classical match, classical match, ubora mkubwa kwa timu zote mbili. Pira biriani dhidi ya pira kapeti, pira VPN, pira busati, pira marumaru la wananchi. Michael Sarpong akiweka bao la kuongoza, lakini Joash Onyango ana level scoreboard. Mpira miguuni mpaka dakika 90 zimalizike. Usije na script ya matokeo kwamba yatakuwa hivi. Usidhani unajua sana kuhusu football. Hakuna aliyetarajia bila shaka. Na wakati huo mchezaji bora wa mechi ni Mukoko Tonombe Mwalimu, anakabidhiwa tuzo ile na mkuu wa idara ya masoko wa KCB Bank, yule ni Christine Manyenye, yule mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano KCB Bank. Wow, hakika ni wakati mzuri sana. Milioni 1 anachukua jiwe moja hapa, man of the match Mukoko Tonombe, mzimaji wa umeme, na ni jambo zuri kwake na imekuwa ni nafasi nzuri pia kwake.
KCB Bank, sikilizeni kilio mechi.